Mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Afya, Mwajuma Mwagwiza, amesema kuwa mkoa huu wa Tanga umeshika nafasi ya kwanza kwa vitendo vya ukatili kwa watoto kutokana na takwimu walizozipata kutoka kwa jeshi la polisi kwa mwaka 2018.
Mkoa wa Tanga unaongoza kwa taarifa za matukio zilizopokelewa na polisi. Kwa hiyo hizo takwimu zimetuongoza kuona kwamba kuna haja ya kuja mkoa wa Tanga kufanya kongamano ambalo tutatoka na maazimio ya namna nzuri ya kushughulikia swala hilo la ukatili dhidi ya watoto katika mkoa wa Tanga.
Katika mambo haya ya kuongoza ongoza haya, yako mambo mazuri unayotakiwa kuongoza, lakini unapoambiwa wewe umekuwa wa kwanza kwenye ukatili wa watoto, kwa kweli inatia aibu. Kwa hiyo jambo hili tusione aibu ya mkuu wa mkoa, tuone ni aibu ya jamii yote ya Wanatanga, na hatua tunazotakiwa kuzichukua ziwe ni hatua ya kila mmoja kusema jambo hili sasa hapana, jambo hili sasa liwe historia katika mkoa wetu wa Tanga. Tukifanya hivyo, intervention zetu zitaanza.
Baadhi ya viongozi wa mashirika wakaeleza namna ambavyo wanashughulikia changamoto hiyo, huku wadau wengine wakitoa maoni yao ya nini kifanyike ili kutokomeza swala la ukatili kwa watoto.
Ukizungumzia swala zima la ukatili, kwa mfano huo wa mimba za utotoni, limekuwa ni tatizo kubwa, lakini pia kuna hizo dalili zingine ambazo zimekuwa zikionekana katika maeneo mengine. Kwa shirika World Vision tunachofanya ni kwamba katika ngazi ya vijijini huko tunakuwa na makongamano, majadiliano ambayo yanahusisha viongozi wa kada zote. Kwa mfano katika nchi yetu ya Tanzania tumeweza kushirikiana na Baraza la Waislamu Tanzania katika kujadili kwa pamoja mustakabali wa kuhakikisha kwamba ndoa za utotoni zinatokomezwa katika taifa letu.
Dawa ya kulitatua hili tatizo, cha kwanza kabisa ni kurudisha maadili yetu. Yaani turudishe ule upenzi wa nyuma uliokuwa kwamba mtoto wa jirani yako na wewe pia ni mtoto wako.